Nywele yote ni vumbi. Ruto akitafuta kura kwa ground. Nyinyi nilikuwa naona wanalala kwa gari juu kwa sababu ya kuchoka. Ruto akizunguka. I did not see you in Central mkiombea Ruto kura. Hakuna Mkalenjin ama mtu alituvai niliona akienda wale wanarukaruka magavana kina Murkomen na wengine. I did not see any akienda Central kuomba kura ya Ruto. Hata Murkomen wewe ni shemeji yetu, I did not see you. Sijui ushemeji wa watu wenu wako pande gani mahali umeoa. I did not see you going there. Ruto alitembea peke yake na akaomba kura peke yake. Saa hii ile shida iko, Ruto aliwacha watu yake wale walifanya kazi na yeye, na nikuomba hata wewe ujifikirie, kwa sababu I know you are still normal. Uangalie, you left everybody, watu wengi, watu kama sisi, watu kama Theuri and others, many people you left them. Sio baya, sheria ile 47 ya sheria naijua vile nasema, ukifika juu kata watu wale wengine wote, create new friends. You have created new friends. Na mimi sina shida, lakini nikwambie shida yako kubwa, Your Excellency, ile watu unazunguka nayo kwanza Central is a problem, and I will tell you, ile mambo inafanyika unakosa kujibu. Kanisa ikipigwa na tear gas, and you know what is the church, watu wakipigwa na goons na wanajulikana. Murkomen anasema vile watafuatilia goons. He knows. He is the creator of goons. When is Nakuru, he knows the goons wanafanya kazi na hawa na leaders wale wako. Nasikia wakidanganya Ruto anamdanganya ati hapa Nakuru County sijui nini. I left UDA knowing that now mambo imeanza kuharibika kwa sababu ya brokers. And I went. Mimi niliwacha KANU. Niliwacha nini chama ya UDA. 2 years to come nilikuwa nimetoka na nikatangaza na iko kwa media. But still I could not do bad things or abuse the president because I knew I voted for that time. Siku hiyo ingine tutajua pahali tutapiga nini kura. I kept quiet. Ile safari yote amekuja kwangu mara 9, ile tumezunguka naye yote wapi? Mimi nikitafuta kura, nikimtafutia kura until I lost my seat. But the point I want to say is this: Your Excellency, you must change your trick techniques zako, kwa sababu saa hii wale unazunguka naye Central, they will not add you vote, wataenda wakiharibu kura zako, na sijui kwa nini hauoni. Nikuulize kitu moja, wewe ulitoa Moses Kuria kuwa waziri, why? Kwa sababu uliona hakusaidii, ukamweka advisor, ukamtoa advisor kwa sababu hakusaidii. Kama ulitoa mtu kuwa waziri, urudi mtoe kuwa kama advisor, unamweka akutafutia kura kwa Central. Sasa hiyo ndio front runner, akutafutia kura kwa Central. I don't know. Hii vitu vingine ni ya kuangalia na macho, na huko na watu intelligent wa kuambia listen as intelligent what they are telling you. Sasa hapo natanganywa wengine ni kuiba tu, anaiba kuiba tu kuiba, ati hapa Nakuru County ati UDA iko mbele sana. Iko mbele wapi? And I've been telling you, unless two Kuresoi has UDA. Hii ingine yote ni mabrokers. Hakuna pahali ingine yuko na UDA. Rongai ni 50-50. Why are you being cheated na uko na watu wa kusikiza ground wakwambie, wa intelligence wakwambie the way things are. So I think the best thing watu waache kushambulia hata Wakikuyu. Wakikuyu, it is true. Tulipewa data, kura za Wakikuyu ni ngapi? Leave them do the campaign while you are doing, but don't abuse, don't attack them. Kwa sababu ni nani alikwambia Uhuru Ruto hana kura Central? Hata kama ni kidogo ama ni, he knows. Na hata kosa. Hata Raila Odinga alikuwa na kura, alikuwa na kura Central. So Kikuyu za democratic yao ni mzuri sana na wanaheshima, na ndio nakwambia the reason other people don't understand ni kwa nini Wakikuyu walipigia Ruto kura. Hiyo imefanya serikali yake. It's not because of money, Ruto. It's not because of money. Watu wengine wapiga kanisa ati kanisa ndio ilifanya watu wachague Ruto. That is not true. It's not the church. The reason why Ruto was voted in Mlima Kenya is very simple. Wale wajui niwaelezee.
Uhuru alisimama wakati aliwachiwa na Moi, hakupata kiti. He had 69 MPs, ikareduce mpaka 30 something. Tukamwashawishi aende atafute Ruto kwa sababu ya Rift Valley kura, akamtafuta. Na siku alikuwa amesukuma sana 2007 Ruto alikuwa kwa ODM, akamsaidia sana. Waliposhikana 2013 tukapata kiti. 2017 akapata kiti. So I want to let the people know that clearly, Wakikuyu were not bribed. Kanisa did not participate kusema kanisa inazungumza mambo ya ukweli. Tukaona hii mtu alisaidia Ruto, alisaidia kijana yetu, hata sisi turudishe mkono, na wakarudisha mkono. That's why they gave me vote like a block. Hiyo mnasema Gachagua anasema 47 alipiga kura ya kutosha. Nani ana shares? Western tuliwapea 30%, mlifikisha? Hakuna. Watu wengine wanajua hii serikali, they did not even vote. They were fighting the president. Yeah? Naona huyu governor wa Kakamega S Barasa.
Fernandes Barasa.
S Barasa, nakwambia Shimoni, I know you. KETRACO uliiba pesa yote ndio kaenda kusimama. Saa hii unaimba wimbo kusema ati vitu yote isipelekwe pahali ingine, ipelekwe Western. Let me remind you because you are younger than me, wewe ni kijana mdogo sana. Kutoka 1960 Western, go in the record kama unajua kusoma. Na hii story haidanganyagi. There is no, hakuna siku Waluhya walipiga kura kama block. Hakuna. Ni wakati wa Wamalwa tu ilikaribia hiyo, lakini they are so democratic. Watu ya Western, they vote in the different parties kulingana na mapenzi yao. Sasa mimi nasikia mnaanza kuattack, mnaanza kuattack. Wewe unazungumza na wewe unazungumza kwa mambo mbili. Unajua kesi zako za KETRACO ni mingi sana. Baada ya hiyo, unajua ile umeiba county, you want to protect yourself. Eh? Magovernors wengi, they cannot hear you. You are only protecting yourself ndio muweze kuiba. Lakini mtaweza kuiba. Fanyeni siasa yenu, acha kuattack, kuharibia Ruto mambo yake. Ruto, wewe fanya uhusiano wako na watu ya Central ama ile watu walikupigia kura. Lakini wengine hata inaona alikuwa amerukaruka akisema ati amekuwa akitukanana mbaya sana. Ni kwa nini hakuwin hiyo kiti ya Central? Kiti ya nini?
OlKalou.
Ya OlKalou. Kwa nini hakushinda? Eh? Ruku akipigana akisema kwa Meru, kwa sijui kwa M, M ati nini section hiyo, una lugha ingine. Juzi uliongea ukatukanana sana. Kwa nini hukusaidia Ruto kwa hiyo kiti ya OlKalou? Sasa ndio unatokea unaanza kusema hii na sauti kubwa sana hii, kutoka mwezi ya sijui ya 8 sijui ya 7 tumeongezea wafanyikazi pesa mpaka allowance, traveling allowance. Watu wanakuangalia tu, wanaona si hii ni OlKalou ingine imekuja, wanasema si hii ni OlKalou ingine imekuja. There is people wale who are mandated kuongeza mishahara, lakini wewe ukiendesha watu wataiona politically na watakula kama OlKalou, lakini watajua ikimalizika watarudishwa kwa shida, kwa sababu wanakuona wewe ni mwanasiasa, unafanya siasa sasa ya 2027. Wacha mimi sina nahusika na mishahara na nini, kulingana na katiba watokee kusema what they have done, not you. You are just doing siasa politically ya mishahara sijui ya nini. Kwani sasa ndio mnaanza kupembeleza, eh? Na niulize nyinyi, unajua punda utaweza kuipa chakula ndio kubebee mizigo, lakini kama huko unaipea mbeleni na uwekelee mizigo kwa mgongo, itabeba kweli? Haiwezi kubeba. Kuku ukipea chakula, shughuli ya kutega mayai ni ya kuku, itatega wapi? So OlKalou were fed, lakini walijua pahali ya kutegea mayai ni wapi. There's still chance for Kenyans to stay together. There's still chance muachane mambo ya ukabila. Even you are, don't talk about the tribalism because wewe ni Kalenjin, mimi ni Mkikuyu, Gachagua ni Mkikuyu, ule mwingine ni Mluhya, ule mwingine ni Mjaluo, na we cannot kutoa Mungu makosa kwa kutuzaa kwa ukabila. Nobody applied to be born na nini. Wacheni hiyo lugha, hata wewe Your Excellency, wacha hiyo lugha. Wewe fanya kazi yako ipelekane na Biblia. Ile Biblia inasema wacha wokovu wako upelekane na vitendo yako. Lakini sasa hata ukionekana roho yako iko namna haitakusaidia kutafuta kura. And I'm saying from the both sides, tuache mambo ya ukabila.
Lakini tukisema si ni region fulani, it is true. Western wanasema ni region fulani. Nasikia huko Western wanasema ati after Ruto itakuwa ni Weta. Mimi nauliza, why are you doing petty politics? Do you think Western can make a president without other people? They cannot make without other people. Na wale wengine pia wanasema sasa, baada ya hiyo nasema ikikwisha hii ni Joho Mombasa. You cannot be given a seat by the president ati akuachie. Kama alikuwa ni kufanya dictatorship, si OlKalou angesema nani ataingia? And I told the president, and I want the president to listen at me. Niliambia rais mambo haya mimi, na nikaweka mpaka kwa Facebook yangu. My president, if I was you, hii kiti ya OlKalou ningewachana naye. Ningesema Kiaraho tumekuwa pamoja na alikuwa mtu mpole, na kwa sababu ni mwaka moja peke yake, mi nampa watu wa OlKalou watafute mtu amaliza hiyo mwaka moja ya nani yake. Useme sitasimamisha mtu kwa sababu ndio kiti haikuwa ya UDA, lakini 2027 sisi wote tutakuwa usawa kutafuta vi. If you could have done that, ingepewa credit na kuonekana maturity ile inaonekana, lakini kifua ile imeonekana Karao kwa watu yako, kupiga watu, kufanya and I projected nikasema kuna watu watakufa OlKalou, and I said that, see they died. Yeah? So kumobilize watu, kutumia security na nguvu, let the police be independent doing their own work. Wewe Murkomen, kuliko kusaidia Ruto, wewe ndio unaharibu kura yake yote. Ukienda kila pahali unaenda tu ni siasa. Unaenda Eldoret huko ni kwa nani? Unasema wewe ndio unataka kuwa kingpin. Sasa Marakwet, utakuwa kingpin namna gani ya Wanandi? Utakuwa kingpin namna gani ya watu wa Kipsigis? Katika sub tribe ya Wakalenjin, pahali iko vote na pahali iko wengi mpaka hapa kwetu yote, kila pahali ni Kipsigis. Ya pili ni Nandi. Sasa don't talk about kingpin kwa sababu the president is still there. Huko unakoroga, huko mnapigana, naona iko vita kali huko. Sasa mtarudi muombee rais na kula namna gani huko mnapigana? Sasa hii ndio mnataja Mount Kenya, Mount Kenya. Wa before mlikuwa naomba hiyo, mlikuwa napiga magoti mletewe. Sasa ilikuja, wacheni rais ajipange na kazi yake, lakini muongoze amani. Kama kiti ya OlKalou itafundisha watu na you actually watu nakuita broad, broad government, broad government, let me tell you, angalia wanapiga kura namna gani na wanakura ngapi. Ile kura iko kama block ni Central. And nobody has blocked you to go in Central. Lakini ukibeba hiyo akora, you are doing nothing. You better leave it Central.
Mheshimiwa, matamshi kama haya tunajua kuwa umekuwa mstari wa mbele kwa masuala ya amani. Matamshi kama haya ya viongozi kusema kuwa jamii ya OlKalou iliweza kupewa pesa lakini haikupigia kura venye ilikuwa inastahili, pengine anaweza kuliweka taifa wapi?
Well, answer yake nimesema, ukipea kuku chakula ndio itajua pahali itategea. Si lazima itegemee pahali umeitengenezea boma yake. Kwa hivyo pesa hii imeoneshana mzuri, pesa cannot make someone to be voted. Project haitafanya watu for now where we are. Project ifanye mtu awe na kura ya kuchaguliwa because people they have ile kitu yote oh, the approach must be different. Na ndio nimekwambia hata sasa alikuwa anarukaruka, wafanyikazi wameongezwa mshahara, wamefanywa nini, baada ya kumia miaka 4, are they people not seeing this politics? Si angawacha ministry ile husika itoke na hiyo mambo. Kuna husika ministry ile, sio ministry, kamati ile inaongezaka mshahara mpaka bunge kureduce kufanya nini, na wanakuwa na very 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 nini, wanatumia katiba na wanatumia budget pamoja na treasury. Sasa hii kurukaruka ameongezwa, hata allowance imekuwa ile mdomo ile tu ilikuwa natukanana ile mdomo nakaa watu sasa, hata si Mount Kenya, si Kenya, ati Mount Kenya kuna mambo ya watu ya Embu sijui na wapi Kirinyaga, wamewachana na hao wengine, wamewachana na Wameru, wamewachana na Wakikuyu. Hiyo siasa mbichi, but it goes that you don't have experience. Siasa hata ukifanya project ngapi, what matters, are you putting people together? Are you making peace to the country? Because kila mtu pahali yako ako na rate ya kukula na kukunywa na kufanya ile mambo inafanya nini, inavaa. Nisikia wengine wakisema kula ikikataa kutosha, and I hope now president atacheki hii, ati kula ikikataa kujaza watajaza.
Wengine wakasema kutoka sijui wapi, wakasema ati kura ikikataa kutosha wataiba. OlKalou is one constituency, it's not the whole country of Kenya. Kwa nini hamukuiba? Kwa nini hamukujaza? Hii maneno yenu ya mdomo mchunge sana. Hata watu wakishinda, hata wakishindwa, tufanye peace, tukae pamoja. I like the statement of the president yesterday. Alisema baada ya huyo kuchaguliwa, sasa watu wote wafanye kazi kwa sababu the next election mtu ataangaliwa rekodi ya. That's a good statement, si ya kutukanana. Watu wafanye kazi kwa sababu watachaguliwa na rekodi yao. I think what I finished saying, nimesikia Mandago akiongea na ile mambo akiongea, Mandago hako mbali sana na mambo ya ukweli. He talked very well, kwa sababu aliuliza nani amesema ati mlima hakuna kura ya Ruto. Kila mtu ana kura zake as a president pahali, hata kama ni kiasi gani ama ni mingi, who knows. Sasa wao wakielekea kupiga Wakikuyu, Kumburu nani amewaambia Mandago, hiyo ni kuharibu, mnafanya nini? Ni kuharibu, mnaharibu. So I agree with Mandago what he is saying. We should be very careful na mdomo. Watu ati tutajaza, tutaiba. Those are very stupid statement to do when Kenyans are watching you. Mnaharibia Ruto kuliko kumsaidia, unampeleka ina kona. Kiti ya OlKalou imeonyeshana mwenendo wa nchi hii na vile itaweza kuwa. Ningesema wale walichaguliwa na wapongeza, lakini wafanye peace na wengine. Na hiyo Ruto usidanganywe, hata ile vitu ilikuwa huko ianze kutolewa. No, if they were given, they were given the good heart, wacha waendelee nazo. They will be happy and you never know what would happen. God bless Kenya. We need peace and we need to stay together.
Juzi.
Mheshimiwa, labda swali moja tu. Katika uchaguzi wa OlKalou tuliona DCP ikibwaga UDA chini. Labda Mheshimiwa President anafaa kufanya nini ili kuhakikisha mlima imerudi upande wake?
You see, this is the, nimesema hata mambo ya project. If the politics is not good, then even project cannot be accepted by the people. One, tumeona watu kuajiriwa kazi na ukabila mbaya sana. Tumeona promotion ikipeanwa kwa njia mbaya sana. Tumeona development ikichanganywa kwa njia mbaya sana. You see, those are the things make somebody to be respected kwa ile mambo unafanya. Lakini Your Excellency, hata kama unasema unafanya project kila pahali, watu yako wamegather kuandika watu yao, hata Wakikuyu wale wako wanaandika familia, kila mtu. Niliona head of civil servant akiongea mambo ingine akiwa nini, Nandi County, ile lugha wanaongea naye Kalenjin, mimi najua Kikalenjin yote. Be careful wewe kwanza ndio umeharibia rais kabisa, kuandika watu na ukabila, kuandika watu na kuhongwa, eh? All those things President trusted you, na wewe sasa umeanza ukabila, na nikisema namna hii, I know and I can come before you na nikwambie. Ndio wakati uliniambia tukiwa Nandi ati nikuja nikuone, I could not come and I will never come. And you remember very well vile nilikwambia, I told you mimi na wewe tutakutana mbinguni, lakini si hapa duniani kufanya kazi pamoja, kwa sababu I know you. Ukabila uko naye kubwa sana. Sijaona na watu waende kwa record. Kina Muthaura wakikuwa amekuwa head of civil servant, mniambie mmoja ameiba, mniambie moja, wewe ni contractor, wewe ni supplier, and people knows you cannot do something when you're hiding yourself. People knows, and I'm telling you, tukienda namna hii 2027 itakuwa ni shida na watu watauliza vitu yao ilienda wapi. Angalia kama hapa Nakuru, what are you coming to tell people of Nakuru? Ploti zote zile zilikuwa za reli ijengewe maskini na ijengewe mastore. Mlipiga wote wale hawkers mkaondoa, mkajipea nyinyi matajiri wote. And this is, you did that because of the power you have in the government. One day the power will come to the people. Na watauliza, nyinyi mna vitu, mlikuja kuchukua maploti yote ya reli ya maskini, ile maskini wangetengenezewa mastores. Na mimi tuliongoza na wewe rais, tukasikizana, itengenezwe mastores kutoka Naivasha ikuje Gilgil, ikuje hapa Nakuru, iende Njoro, iende Molo, mastores for poor people. Ile tulikuwa nasema bottom up, watengenezewe masanduku, ma container mzuri, very simple. Sasa ilikuwa yote na matajiri, hata ingine wameshindwa kujenga, imekaa namna hiyo. What shall we tell the people of Nakuru County that we can vote?
Swali ya mwisho mheshimiwa, unaambia nini watu wa Rift Valley haswa wa Kalenjin kuhusu hii maneno ya OlKalou? Sababu Wakale wengi sana wametoa statement kusema Inamaanisha that Wakikuyu wameanza kutuacha. Unaambia nini Wakale?
You know, hiyo statement inatolewa namna hiyo, nimeisikia hata Wakikuyu wameanza kutuacha.
Kalenjin?
Wacha nikwambie, Wakikuyu hakuna pahali wameenda. They are still in where they were born in the Central. Wakale wako pahali walizaliwa, Kericho, wapi, na wengine wamezaliwa hata hao kutoka pande hiyo. Wajue ya, tumeoana na hawa, hakuna shida watu wa Rift Valley. Hiyo ningeomba sana. Mimi niliwaambia ile siasa mtafanya 2027, 2022 ya peace, tusikuwe na shida. I want to go back there. Wacheni hiyo mdomo ya kuzungumza mambo ya Kikuyu ametuacha. Waliwawacha nani aliomba kura huko? Ni Ruto aliomba kura. It's not you people do not go there kuomba kura. Kwani mnapenda tu wakati mnapigiwa kura? Wakati kura haijapigwa kwa sababu ya mambo fulani na fulani. Kama ni Gachagua, Gachagua is a Gachagua as a person. Lakini there's two people. Civil servant wako huko, mawaziri wako huko. Sasa mkianza hiyo, mtafanya mpaka mawaziri wale wako na kila mtu awe na vita ya kupigwa, ana mtu asaidia Ruto. Keep quiet, make peace. Sisi kwanza watu wa Rift Valley tufanye peace. Ile ilifanywa na Ruto na Uhuru hapa Ngata kwa Lokorio, Ruto akafanya hapo, na kwa Ngata former president akafanya hapo. Hiyo amani tuiweke mpaka leo. Hakuna mtu ataongezea safuria ya chakula kwa safuria ya mtu mwingine. Sisi watu ya Nakuru County, sisi watu wa Rift Valley, let's keep peace. Msikubali turudi 2007 kwa sababu ya siasa ya juu. Siasa ya Karau, mnakaa huko nyinyi watu wote wa Rift Valley. Siasa ya Karau, Wakikuyu watu wanakaa huko, Wakalenjin wanakaa huko. Sasa ni nini inawasha nyinyi? Pilipili sio mdomo yako inakuwashia nini? Na kama ingekuwa ni kiti ya pandi ikuja, ingekuwa huko Gachagua aenda kuomba kiti huko akose. Si aliomba kwa Mwadikiri? Si alikosa kiti huko? Because wa haki ya wananchi kupiga kura za kila mtu apige kura yake kwa haki na kwa heshima. Hiyo ndio ningesema, na msikubali kuingizwa mtego hiyo. Nimesikia sikia mkianza kuongea kwa maredio kutukana Wakikuyu nini? Hapana, sitaki kusikia Mkikuyu anatukana Wakalenjin, hapana, ama Wakamba or any tribe. We are all of us by right where we were born and we are right in Nakuru County and we are right in Rift Valley kukaa pamoja. Hao watu wa DCP kupata kiti hiyo ni mzuri sana, kwa sababu ushindi lazima ukuwe moja or the other side. Kwa hivyo DCP tunawapongeza kwa kuweza kuwa na mjumbe ambaye ametoka constituency ya OlKalou, pahali ambaye Kiarago alituacha. Lakini kuna mambo nyeti ningetaka kuyazungumzia kwa sababu I think hii ingetakiwa iwe funzo kwa watu wengi wale tunaelekea siasa ya 2027. Tunahitaji tuangalie sana mwananchi yako wapi, mwananchi anafikiria nini. One, hii issue ya ukabila, mimi nahubiri amani. Ningependa hiyo issue ya ukabila tuachane naye, kwa sababu kila mtu ni mkabila pahali alizaliwa. Lakini hata ukiwa mkabila pahali ulizaliwa, ulizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So we must manage. Hii kupigana na siasa ati ukabila huyu ukabila, it will not help us at all. Because kila mtu ameumbwa na kabila yake vile ameumbwa. Tena watu wameumbwa na region. So the best thing kumaliza haya mambo yote is to manage how to stay together. All of us tukae pamoja na tuangalie njia ya kufanya siasa tukiwa pamoja, kwa sababu hakuna mtu anakula chakula yule mwingine, kila mtu anakula chakula yake. But what I would like maybe to say, ambaye nataka iwe funzo kwa watu yote, mimi hii kiti ya OlKalou, sometimes back about a month, mi mwenyewe nilitweet na niliweka hata kwa media, nikaambia rais, my free advice, if I was you, that's what I said, and you get the clip, nitaweka hiyo clip. Hii kiti ya OlKalou, kama ni mimi advisor, ningekuambia hiyo kiti tuachane naye. Wewe ungesema kwa sababu ya candidate wenyu ule alikuwa hapa mjumbe Kiaraho ametuacha na inabakia miezi 8 peke yake, nyinyi mjisort, hatutasimamisha candidate kama UDA. Hii ni vile nilikuwa naona kama UDA hatutasimamisha candidate, lakini 2027 tutasimamisha candidate. I think ingempa yeye relief mzuri na watu wangeheshimu kuliko ile aibu sasa iko saa hii, because like now it's a shame. Ile pesa imewekwa huko, rais umedanganywa na mabroker. And I always tell you, hii vijana wanakuzunguka, they are all brokers, they are all looking for money, they have no language ya siasa, hawana language, ni matusi na kudanganya ya kuokota pesa. Umeona vile wamekupeleka sasa, unaona vile wamekupeleka. It is a repeating and repeating, nawaambia uwe na watu ambayo wana hekima, watu ambayo wana wisdom, si watu ya tumbo na kutaka pesa. Although wanasema leo wame accept, you see, hiyo accepting inakubalika, lakini ile system mlitumia sasa huko OlKalou kweli iko bahari ya kupeleka kwa boat speed jet? Hakuna. Blanketi imeandikwa GK, ilikuwa na haja kweli kupeleka huko? Watu wa OlKalou kwani hawana blanketi? Blanketi imeandikwa GK. Watu wa OlKalou hawana viatu. Watu wa OlKalou hawana samaki. Watu wa OlKalou tangu independent hawajabebwa na gari ya moshi. Watu wa OlKalou tangu mwanzo mlijua hawana stima. Vikingi imejaa huko, transformer imejaa huko. I want to let these people know wao wanazunguka Ruto. The system ya kutafuta kura is not the approach you did. The approach you did, Kenyans are clever and Kenyans are seeing. Wanaangalia, wanaona hii njia inapitwa si njia ya ukweli. And I want to put it very clearly, isikuwa na shida ati vita ya watu ya Nyanza, watu ya Rift Valley, watu ya Central, watu ya Coast. No, no, no. Watu hupiga kura with a reason. If you check properly, nilisikia wengine wakisema kura ikikataa kutosha tutaiba. Kwani hawakuiba OlKalou? Nilisikia wengine wakisema kura kama itatosha watajaza. That was only one constituency. Pahali watu walikuwa wamekaba huko, kuiba, kujaza haikuwezekana. Your Excellency, wasikudanganye ati kura ya nchi mzima watajaza, ati kura ya nchi mzima wataiba. No, no, no. It's about engagement with the public. Watu wazungumze na wananchi, lakini nakuambia President, when you continue going these guys, hawa wanakuzunguka kwanza Central, they are not doing you better, ni kuharibu wanaharibu kura zako. And I say that free, I want nothing myself. I don't want any job. I want nothing, but I'm there as an elder kuangalia njia ya peace. I had said this thing before. OlKalou siasa yake haitakuwa mzuri na itakuwa umwagikaji wa damu. I said that. Imefanyika? Yes. So I think the procedure pale tunaenda 2027, watu wajifunze na OlKalou na rais ujifunze pia na hiyo OlKalou. Do your own politics, approach the people, you talk with the people, uone kama watakupa kura ama hatakupa kura. Let me remind you, Your Excellency, ile kiti umekalia leo ukiitwa rais wa Jamhuri ya Kenya ilijazwa na watu ya Mount Kenya. That's true. That's why they gave you vote. So hivi tena ingine unasikia huko ukiambiwa hii watu wa Mount Kenya tupige, tuvute kasi, tufanye nini, tupige hao transfer, sijui wasiandikwe polisi, sijui wasiandikwe kwa jeshi, sijui inafanyika kwa ministries yote. I know. Let's harass these people. Don't follow in that trap. Kwa sababu ile kitu unakulia sasa, ile sahani unakulia sasa, it was made by Mount Kenya. Let me tell you how it came. Very simple. What happened? Uhuru Muigai Kenyatta aliposimama aliwachiwa na Moi. Tulikuwa na 68 kwa sababu was KANU 69 MPs. Aliposimama kiti ya minister, ya president alipata almost about 32. Na wewe ulikuweko, tukakubali defeat, tukatangaza tumekubali. Lakini wakati ulishikana na yeye, wewe Ruto president, ukasaidia yeye na watu wa Rift Valley, akapata kiti.
Na mkasema rais retired, yangu 10 na Ruto 10. Mngoje tumalize hii maneno, tumalize yangu 10, Ruto akuja amalize yake 10, alafu upinzani watatuambia vile tutafanya. That was the speech of the president, former president. Now I want to bring the issue, watu wajue how Kikuyu came to vote president na 47%. When now alikuwa anasimama ya mwisho, former president alituambia msikubali nishindwe na Muguruki, nishindwe na mchawi, mtanisaidia. Hiyo, that was the language of the president. Ikaanza nyimbo, si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Ukashinda Uhuru. Uhuru aliposhinda sasa, alipokuja baadaye akakuja na ile mtu alituambia ni Muguruki, ni mwizi, sijui ni nini, akakuja naye. Wakikuyu hawangekubali kuacha Ruto because waliona alikuwa amesaidia mtoto yao Uhuru for two term. And Kikuyu, let me isikizwe mzuri. That's why all Kikuyus went to vote for Ruto because of sympathy na kukosa kuelewa alisaidia Uhuru ni kwa nini Uhuru ameleta another candidate. Kikuyus are very honest. Very honest. Wakasema hapana, wacha huyu kijana tumpee kiti, alisaidia Uhuru, na kama alisaidia Uhuru, alisaidia watu wa milima, alisaidia watu wa milima. That's why they voted. Lakini sasa hivi unadanganywa na watu, hata wewe mwenyewe mambo ya all the time, mambo ya watu wa milima, mambo ya ukabila, Your Excellency, wachana na hiyo, fanya kazi yako. Don't revenge. You do your work. Those people voted for you, deal with them, pelekea project zao, zungumza na hawa, lakini hata hiyo lugha ya all the time, watu wa kugawa watu, watu wa ukabila, hakuna mtu ambaye sio ukabila, wachana naye. Wewe fanya kazi yako, kwa sababu Mungu amesema nitabariki kazi ya mkono ya mtu. I think that's why I could tell you. So hii watu wanakudanganya, wanasema sasa hii watu ya milima hii wa Kikuyu. So what do we do with Wakikuyu? Tukisema hawa Kalenjin, hawa Kalenjin, what do we with the Kalenjin? Hii watu wa Rift Valley, watu wa Rift Valley, hii watu ya Mombasa. Na mimi naona ile watu wanakuzunguka, kuna lugha wanaongea wa kudanganya Kenyans. Wakienda Bungoma, oh after Ruto, oh after Ruto, ni Weta. After Ruto ni Weta. Wakienda Mombasa, after Ruto ni Joho. Hii ni ile ilikuwa nafanya na watoto piki piki poki, mother head don k, mpaka pahali itaangukia. Nobody will leave for the other the seat. The seat of the next candidate atachaguliwa na mwananchi wa Kenya, hatachaguliwa na mtu mwingine. He will be elected by the citizen. Na naomba sana, na naomba rais, usitumie kifua. Hii mambo ya kifua haimalizagi mzuri. Hii kifua ni aibu gani ya candidate ya UDA akiwa na 5,000, DCP amemshinda ako na 35,000. That's a big difference. Kwani hakuna intelligence ya kuweza kujua? Kwani hata watu yako wale na kudanganya, hakuna mtu akukwambia? I think all these things ulikuwa umeambiwa. You have been told these things are not good. Lakini nakuomba uwe na time ya kusikiza, kwa sababu panapo wazee hapaharibiki. Vijana ile spidi wanakupeleka naye ni spidi ambaye haikubaliki, na umeona na OlKalou haikubaliki hiyo mwenendo yao ya kifua na kutukanana na kupiga marisasi na nini. You cannot use the police. Umeona vile Kenyans wamejua they can, wataweza kuchunga kura yao. Hata mimi nimeshangaa, nimejua kitu ambaye sikujua. Kumbe kura yangu ziliibiwa kwa njia hiyo tu, kukosa kusimamia kwa njia mzuri. Nikipigia rais debe, kumbe ilikuwa natolewa tu kura yangu ikiibiwa ikiibiwa. This time nimesoma na OlKalou hata mimi. Na nishukuru tena kitu nimeona ambaye ni ajabu kabisa. Women, napongeza nyi watu wa OlKalou. I have never seen courageous women kama OlKalou. They were dealing with the police direct, mpaka kufanya search polisi. These are the women who knows their right na demokrasia yao. So why can we change our politics? Hii mambo ya matusi tuachane naye, mambo ya kuzunguka zunguka. Second, Nzuri haiwezi kubadilisha watu kwa kupiga kura. Kama hii kubadilisha OlKalou, then why are you wasting time spending money na mnajua haitabadilisha? It will not change. You have seen with OlKalou. Matusi ile mmeona OlKalou. Hiyo matusi haijasaidia mtu yeyote. Ile pesa imemwagwa huku. Kuna kitu ya muhimu na ninarudia sana ya kujaribu kufundisha watu. Character ya Mkikuyu, ama Kikuyu by birth, not by application, by birth. And I will tell you one thing, and I told President Moi, wakati tulikuwa nafanya siasa hapa, alikuwa anasukumwa sana zaidi na watu wa opposition kupigana na Wakikuyu. Alitaka mimi nikuwe in charge ya kutukana Wakikuyu, nikakataa. Kihika akachukua hiyo nafasi. And one day I told the president, retired president ambaye alituacha, Mungu amweke pahali pema peponi, because alinisikia. Nilimwambia culture ya Kikuyu, kama yeye ni mgonjwa, if he is sick to die, umutukane na ukuja na dawa. Listen at this. Culture ya Mkikuyu ni mgonjwa karibu afe na ukuja na dawa, anajua hiyo dawa ukimpa atapona, lakini umutusi, takataka wewe, malaya wewe, huna nguo, huna nini, kunywa hii dawa utapona. Mkikuyu atasema let me die, I will not take that medicine. That's the culture ya Mkikuyu. He will say let me die, lakini hiyo dawa sitakunywa kwa sababu umempa dawa na nini? Na madharau. Umempa dawa si kwa roho safi. I was able to advise, lakini ile mambo tunaendelea naye. Your Excellency, ile pesa imetumika OlKalou, it is shocking the country. Hata hospitali hakuna dawa, eh? Hata ingine ni ya kuaibisha. Gari ya moshi imeenda Oroka, imeenda Nyahururu siku mwaka gani? Hata nilikuwa naomba hiyo reli isiangushe watu, ile miaka imekaa bila kwenda watu huko 46 years, 46 years hiyo gari ya moshi haijafika Nyahururu, ilifika juzi. Yani maongo, uongo inakaa kama ni ukweli, ni ya kushangaza watu wengi. Talk the truth and let the truth will let you free. Ukipata kura ukose kura, talk the truth. Lakini ningeomba hapo imefika OlKalou, imeisha. Let's preach peace. Na ile kitu inifurahisha, niliona rais akiwa na watu wa OlKalou sijui dina State House, Gachagua naye alikuwa na wakali sijui wa kutoka three county wako wa Munyoro, four counties walikuwa kwa Munyoro. This is the thing I'm supporting 100%. Hiyo ndio itakuwa sisi tupewe peace, ili watu wasione kama sasa vile ilifanyika ni kama Wakikuyu na Wakalenjin wako na vita. Hakuna. Mi naomba let's have that courage. Nyinyi endeni pande hii, hawa watoke pande hii waende pande hii, mtoke hapo mwende pande ile ingine. Sisi yote tukae tuonekane kwa macho ya raia, hatuna ukabi. Unajua ile kitu ya muhimu katika nchi hii, si kusikia hata mambo mingi ya social media, hata ya TV. The worst thing is what people are seeing with their eyes. If they see with their own eyes, Wakalenjin wanatoka wanaenda Central, wakiwa toka Central wanaenda, that is the good thing. Nimeuliza ile watu walikuwa wanasema, nimerudia hiyo tena, ati kura ya rais ikikosa kutosha watajaza, ikikosa kutosha wataiba. Kwa nini hawakujaza ama kuiba OlKalou? Just one constituency where they had chance of doing all those things. In the end, because I preach peace. Sasa tumebalance, wacha kuwe na peace, wacha kuwe na peace. Wakale, Wakikuyu, Wajaluo hapa kwetu Nakuru wako hapa, Waluhya wako hapa, Wakamba wako hapa. Anamwambia nyinyi mambo ya OlKalou ni kionjo. He, he, he. Mambo ya Nakuru County he, ni fire.
Fire.
Wacha ule anasema sijui fire by fire. Hii ni fire, hapana fire by fire. Ule atacheza na bahati kwanza. Watu wamejifunza na OlKalou, watu ya Bahati wamekaa chonjo, watu wa Nakuru County wako chonjo, watu wataenda wakiendaga wakileta mambo ya pesa zao. Wameona hiyo billions of money, it will not work in Nakuru County, it will not work in Bahati.
Hiyo maharagwe na mchele, it will not work in Bahati. Jifunze, save your money when you are going home. Ukuwe na pesa ya kwenda naye nyumbani. Chunga mchele upate ya kwenda nyumbani naye retire na maharagwe ile ya kuokota huko Mombasa.
Mheshimiwa, Katika uchaguzi wa OlKalou jana tuliona wahuni wakitumika kuhangaisha wapiga kura pamoja na wanahabari na wengine wakapigwa raia na wanahabari. Labda maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kuwa we should not fight media people. You know, the information ile watu walikuwa wanapata, hata ile watu walifanya kura isiibiwe, it is the media. Because the report you are reporting ilikuwa inaonekana live na ilisaidia sana. Why do you fight people media? Media takes what you have talked. What you have talked ndio media huwa anachukua. Sasa hii kupiganisha watu na watu wa OlKalou ni wapongeze, kukataza watu waingie na kura kwa police station, kwa polling station, it was good. Na watu wafuate mtindo huo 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 huo. Hiyo ndio tutaenda naye 2027.
Tuweke French kana.
Tuangalie sana mwananchi yako wapi, mwananchi anafikiria nini. One, hii issue ya ukabila, mimi nahubiri amani. Ningependa hiyo issue ya ukabila tuachane naye, kwa sababu kila mtu ni mkabila pahali alizaliwa. Lakini hata ukiwa mkabila pahali ulizaliwa, ulizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So we must manage. Hii kupigana na siasa ati ukabila huyu ukabila, it will not help us at all. Because kila mtu ameumbwa na kabila yake vile ameumbwa. Tena.